Baba, tena kwa ajili ya majira haya na saa hii ambao umetukubali watoto wako na wanao wako tukusanyike katikati ya hema hii. Tazama watoto wako wameachilia sadaka mbele ya madhabahu hii. Yesu Kristo, naomba uzipokee na uzikubali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kambariki kila mmoja ambaye Mungu umempa hii neema ya kuachilia hii sadaka, lakini na yule ambaye hajaachilia, lakini kwa kuwepo kwake hapa ni dhabihu tayari kabisa na sadaka mbele zako. Kwa tunahitaji neema yako na mkono wako ulio hodari. Endelea Mungu kusema nasi, achilia mafuta kwa mjoli wako na mtumishi wako ambao umempa neema na kibali hata cha kusafiri hata kufika malangoni hapa. Asante kwa kila mmoja katika sekta mbalimbali. Asante kwa waimbaji, asante kwa waombaji, asante kwa wenye vyombo, asante kwa hudumu, asante kila mmoja ambaye Mungu ameenda kuhudumu kwa namna moja ama nyingine. Katika amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali. Asante kwa wewe ambaye umetoa muda wako kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. So muda wetu umekwenda sana na tunamshukuru kwamba mtumishi wa Mungu ameshafika tayari yupo katikati yetu, lakini na mama wenyewe wamekaa vizuri kwa ajili ya semina. Kila mmoja naomba kae na wako wake sasa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia vijana leo wasije. Niliwaambia wao wenyewe tutakutana Jumamosi asubuhi. Baba, naomba usimame. Na sasa uwe na neno kabla mama sijamkaribisha. Karibu, leo tusalimie. Karibu sana.
Bwana asifiwe sana. Awali ya yote niseme kwamba nafurahi sana tena sana kuwaoneni. Hivi ninapowaoneni kama hivi, nakumbuka mwaka 2010 na ngapi jamani? Au nyinyi hamkuja wakati huo? 2000 na ngapi jamani? Basi kama mnakumbuka vyema ndio hivyo. Tulikula na kunywa mahali hapa. Amen. Roho zetu zilipata chakula na ndicho tunachokiita neno la Mungu, si ndio? Lakini akili zetu pia zilipata chakula ambayo ndio maarifa aina mbalimbali, ujasiriamali na kadhalika na kadhalika, si ndio? Lakini hata miili yetu ilipata pia ubwabwa na vitu vingine mbalimbali. Amen. Asante sana. Naitwa Mchungaji Jackson Numbi. Kwa kuwa hii ni semina ya ndoa, basi nikaona ubibie asije peke yake. Pamoja na kuwa majukumu mengi kweli kweli, lakini niliona leo nimsindikize. Alafu kesho basi nirudi nikafanye majukumu mengine, lakini yeye ataendelea kuwepo. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi naona niishie hapa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi. Mwenyekiti wetu wa baraza kwa zamu hii awe na neno la kutukaribisha. Najua mtu wetu amemwacha pale, ana wageni. Mzee wangu Kamili, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ambaye ni mwema. Tunajua kwamba semina yetu ilikuwa imeanza toka jana na inaendelea na leo. Kama alivyosema ndugu yangu Mtindi hapa, ni kweli kwamba mchungaji hayupo, anaumwa, yuko nyumbani kwake, lakini tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Naye ametarikia baraka za Mwenyezi Mungu. Tuendelee na semina hii, Mungu akitufunika kwa damu yake Yesu Kristo.
Amen.
Basi katika hili niombe tu kwamba karibuni sana wageni mliotoka Mbeya na wote mnaoshughulika na jambo hili. Mungu awapandie kama watoto wa Mungu katika kazi hii mnayoiendea, maana ni utume wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jina la Bwana lipewe sifa. Amen.
Kanisa, Bwana tutakuwa natupa pambio ya kuabudu. Wakati huo kuna kuku hapa, naomba mwakarika pamoja na kwamba na shuti tunadie mara moja kisha maliza.
Hakuna mahali tunapokusanyika kwa ajili ya Mungu, Mungu atukusanye kwa hasara. Siku zote liko la faida ambalo Mungu ametukusanya kwalo. Hebu mwambie Mungu lile kusudi lake lipate kutimilika kwetu. Hatuna namna Baba, kwako tunapomoka, kwako tunainama, kwako tunaanguka kifudifudi, e Bwana, tukinyenyekea sana na kujua kwamba hatupo kwa ajili ya kusudi letu wenyewe, tupo kwa ajili ya kusudi lako na mpango wako na malengo yako Baba, yako uliyoyakusudia mema kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani na hatimaye uzima wa milele Baba. Nasi tumeona tuje kwako tutafute uso wako. Baba, tumeona kabisa Baba kwamba bila msaada wako hatuwezi Mungu peke yetu, hatujitoshelezi Baba kwa akili zetu na fahamu zetu. Tunatamani tujazwe na kutoshelezwa maarifa na hekima yatokayo kwako. Sema na kila mmoja wetu e Baba. Sema na kina baba, sema na kina mama, sema na wanandoa wote Mungu, maana unatujua. Siri za maisha yetu ziko wazi mbele zako, hakuna kilichositirika kwetu usichokijua e Baba. Maana kusudi lako, mapenzi yako, malengo yako Baba, elimu yako katika nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu iachilie kwetu, tupate maarifa yako yatusababishia amani na furaha ya kweli, ile kusudi lako likatimilike ulilotukusudia tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Mungu, kusudi lako likaonekane katika jioni hii ya leo na siku zote ambazo tutakuwepo mahali hapa. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tutie kwenye kweli yote, maana ndio maana tumekuja katika jina lako Yesu Kristo. Nasimama kinyume na kila wazo na kila fikra iliyo kinyume na kusudi lako, na nyamazisha kwa mamlaka ya damu yako Yesu Kristo. Nguvu zingine zote zenye kuharibu mpango wako zinyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tamalaki, sema nasi, tuko tayari kukusikia. Amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu katika jina la Bwana. Na wapenda wote. Amen, amen, amen. Naomba tusalimiane kwa namna hii, tusalimiane kwa namna hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chukua nafasi hii kushukuru sana kwa ajili ya uongozi wa NLC. Mungu awabarikini sana kuwa na maono haya kwa ajili ya kanisa. Mbingu ziendelee kuwajaza na kuwajaza tena na tena. Lakini ni washukuru sana wale wote ambao pia wameweza kuendelea kuomba kwa ajili ya ratiba hizi. Ndugu zangu, bila neema ya Mungu ni vigumu kutimiliza. Lakini na imani watu wa Mungu walipoomba, Mungu ameona aweke tiki na leo tuweze kukaa mbele zake. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini kwa namna zote nimshukuru Mungu sana pia hata kwa ajili ya viongozi wetu wa kanisa kukubali tuweze kukaa mahali hapa. Najua mipango ya kanisa iko mingi na ziko ratiba nyingi na ni ratiba endelevu ambazo sio za msimu fulani, lakini kuruhusu baraza na mchungaji kwamba tuweze kukaa mahali hapa, tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Bariki hawamjui Mungu. Kwa tutaenda na muda ambao utakuwa ni muda mzuri, usikate tamaa. Lakini nikushauri pia, uliyeanza leo ni vizuri ukamaliza semina. Tunamwomba Mungu kusitokee misiba wala chochote cha kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu akutunze na Mungu akuwezeshe. Ameni, ameni, ameni kanisa. Lakini niseme ndugu zangu, kabla sijaendelea sana, nafikiri ni muda sasa, ni miaka miwili tangu tumefanya semina convention ya mkoa ile tulikabidhiana, ni miaka miwili sasa. Mbarikiwe na Mungu. Wakati naongea na ndugu nikasema picha imepotea, lakini Mungu tu anirehemu, alikuwa anacheka ndugu yangu. Unajua anakuja Vwawa, nikawa nalitafuta kanisa, ninaona kama liko ndani ndani kuna kona, kumbe ni kanisa la Mroho ambalo unaingia upande huu. Hili la Vwawa haliko. Nikaanza kukumbuka, kanikumbusha ndugu yangu, ndio maana wawili sio mmoja. Amen, amen. Akanikumbuka uliyekaa naye, mwambie kunjurua sura ili mwalimu aendelee kufundisha. Mwambie kunjurua sura kidogo, usimtishie mwalimu. Amen, amen, amen. Maana kuna watu wamenuna mpaka unashindwa uingizeje gia. Kunjurua sura kidogo, basi kunjurua sura kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, somo letu tutakwenda na vipengele kama vitatu vinne hivi mpaka siku hiyo ya Jumamosi. Kama ndio nafikiri Jumamosi, Jumapili tutakuwa pamoja, si ndio? Mpaka Jumamosi jioni tutakuwa tumeenda kama vipengele vitatu mpaka vinne. Sehemu ya kwanza ambayo tutaianza nayo ni kusudi la Mungu kuhusu ndoa. Kusudi la Mungu kuhusu ndoa. Kusudi la Mungu kuhusu ndoa.
Alafu tutaangalia mpango wa adui kuvuruga ndoa. Mpango wa adui kuvuruga ndoa, anatumia njia gani na njia gani kuvunja ndoa zetu. Alafu tutaangalia pia wajibu wa ndoa, wajibu wa wanandoa, wajibu wangu na wajibu wa mume wangu ni nini katika ndoa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Tutaangalia hiyo, lakini pia tutaangalia suala la uhuru wa kifedha katika ndoa. Uhuru wa kifedha katika ndoa. Tuko pamoja kanisa? Lakini tutagusia pia kipengele ambacho kinasema utosherefu katika tendo la ndoa. Utosherefu katika tendo la ndoa. Ameni. Amen. Ukipatikana matokeo yake ni nini? Ukikosekana madhara yake ni nini? Utosherefu katika tendo la ndoa. Ukipatikana matokeo yake ni nini? Au faida yake ni nini? Ukikosekana hasara yake ni nini? Tuko pamoja kanisa? Nimeshusha maiki kwa sababu asijue akawa anapita ambao sio wanandoa akasikia hilo. Ameni, ameni, ameni kanisa. Tuko pamoja kanisa. Kwa tutakwenda kama vipengele vitatu vinne mpaka siku hiyo, nafikiri Mungu atakuwa ametusaidia kwenye eneo hilo. Ndugu zangu, nitangulie na utangulizi huu kwamba tutazungumza habari ya ndoa. Jambo moja ambalo natamani ulijue kwenye ufahamu wako kabla hatujaenda kuzungumza sana ndoa kwa kina na kwa mapana yake. Naomba utambue hivi kwamba ndoa ni taasisi moja ambao ni nyeti kuliko taasisi zote duniani. Ndoa ni taasisi moja iliyo nyeti kuliko taasisi zingine zote duniani. Ameni. Ameni. Lakini pia ujue kwamba ndoa ndiyo taasisi ya kwanza kuliko taasisi zote duniani. Ni taasisi nyeti kuliko taasisi zote, lakini ni taasisi ya kwanza kuliko taasisi zingine zote unazozisikia duniani. Ameni. Ameni. Najua kuna watu wanaandika, unaweza kuandika tu kwa kifupi ili unipe muda wa kueleza kidogo. Ameni, ameni. Tusalimiane hewani namna hii, tusalimiane namna hii. Kwa nini nasema ni taasisi ya kwanza? Hizi taasisi zingine zimezaliwa kutokana na taasisi ya ndoa. Tuko pamoja kanisa? Tunaweza kusema taasisi fulani, taasisi fulani, taasisi fulani, lakini taasisi ambazo zimeanzishwa na wanadamu. Taasisi ya ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Ameni. Kabla mwanadamu hajamtengeneza, Mungu alianza kuandaa mwenyewe mazingira ya kuitengeneza taasisi ya ndoa. Kwa akaanzisha Mungu mwenyewe. Hizi taasisi zingine tumeanzisha sisi baada ya ndoa. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Kwa ni taasisi nyeti, lakini pia ni taasisi mama ya taasisi zingine zozote. Unanisikia mtu wa Mungu? Na ninasema hivyo ni mambo tutakayoyaongea. Roho Mtakatifu akusaidie kuyapokea kwa kumaanisha. Ameni. Ukijua kwamba hii ni taasisi kongwe na ni taasisi mama na ni taasisi nyeti kuliko taasisi zingine zote. Tukiharibu kwenye taasisi hii, uharibifu unatokea na kwenye taasisi zingine. Ukisikia, ni taasisi moja ambayo haina chuo cha kusomea. Ni taasisi moja haina chuo cha nini? Cha kusomea. Yaani kama kuna taasisi ambayo tunaingia kiholela ni taasisi ya ndoa. Yaani hapa kila mtu aliingia kwa namna yake. Mwangalie mwenzio usoni, mwambie uliingiaje? Yaani kabisa kila mtu aliingia kwa namna yake tu. Hakuna chuo cha kusomea. Tunajikuta tu tuko kwenye taasisi hii. Na ndio maana vurugu zingine nyingi huko. Tunavuruga. Kwa sababu haina mahali pa kusema ingia kwa kanuni hii. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Hebu tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Na ndani ya taasisi hiyo kila mtu anaishi kwa mfumo anaouona yeye. Kwa sababu mifumo ya ndoa kila mtu anao wa kwake. Yaani hapa kila mtu ana mfumo wake hapa. Tungesema kila mtu aeleze anavyoishi kwenye ndoa, ungeona vituko. Yaani usingekuta kwamba kuna watu wanaeleza mfumo wa aina fulani. Unakuta huyu anaishi hivi, huyu anaishi hivi. Mahali fulani niliuliza swali moja tu, utakapogundua kwamba mifumo yetu ni tofauti. Nikauliza swali moja tu, nikauliza kidogo sana. Nikasema wangapi wanapata hela wanaweka pamoja ili kuanza matumizi? Kila mtu alieleza cha kwake. Mwingine akasema nianze tu, nianze tu. Nianze tu, Kuziweka pamoja. Nianze tu. Mwingine akasema kumwaminije mwanamke? Wanawake wana mambo mengi, utamwaminije ashike hela? Sasa ndipo utakapogundua kila mtu anaishi anavyoishi huko. Mwangalie tena mwenzio, mwambie wewe unaishije? Ameni, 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 ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Nisalimie namna hii kama mnanielewa. Nisalimie namna hii. Nisalimie namna hii. Nisalimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kueleza utangulizi wangu huo kwamba tujue tunazungumzia taasisi mama, taasisi nyeti, taasisi kongwe kuliko taasisi zingine. Wao kwenye dhehebu lao wameiweka hii taasisi katika unyeti fulani, wanaita sakramenti. Yaani ni sakramenti takatifu. Ndoa wao wanasema ni sakramenti takatifu. Najua kama Waroma wapo hapa watakuwa wanakubaliana na mimi. Ni sakramenti takatifu. Yaani wameipa heshima fulani kuliko hata pengine madhehebu mengine hatuiti sana sakramenti. Ameni, ameni kanisa. Lakini kwa namna fulani ndugu zangu, ninakubaliana nao. Ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu. Tuko pamoja? Tutakapofika vipengele fulani naomba uhudhurie sana. Kuna vipengele tutazungumza ambavyo wengine tuna mitazamo tofauti kuhusu ndoa. Hata wengine hawaijali. Wengine hata hawaithamini. Anaweza akafika mahali akasema yaani nione tu ndoa. Anaweza kaona utumishi ni bora kuliko hata ndoa. Anaweza kasahau ndoa, anakimbiza injili tu. Anakimbiza injili tu. Sasa mambo ya ndoa na wewe ni ya mwili, ni hayo, ni ya hapa hapa tu. Hatuondoki nayo. Achana nayo. Yaani anaona kama kuwa kwenye ndoa. Nawashukuru viongozi hata kufikiria semina ya ndoa. Tena NLC, watu wa rohoni. Mungu awabariki sana. Wengi wanafikiriaga huduma za maombi za nini huko, tuzame tuombe za kiuinjilisti, lakini kufikiria ndoa, hawa watu sijui ni wape zawadi gani. Wamejitahidi sana. Ameni, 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 ameni kanisa. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Yaani si mambo ambayo tunaona kuna sababu ya kuyazungumzia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama kuna mlango na haribu mpaka huduma za kuhubiri na kuimba kwetu, anapitia mlango wa ndoa. Anapitia mlango wa ndoa. Ni mtumishi ninaelewa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Anapenda angalie kusudi la Mungu kuhusu ndoa. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 2 mstari wa 18. Kusudi la Mungu kuhusu ndoa. Kitabu cha Mwanzo mlango, tuko mpaka kule nyuma, ni vizuri kama mtasoma kwa maiki kiwezekana. Kuna mtu amepata? Hakuna aliyepata?
Naomba nisome.
Aha, ndio, karibu usome Mwanzo 2:18. Ndio, karibu mtumishi.
Akamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Inatosha hapo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Ndugu zangu, ukiangalia kwamba kusudi la Mungu kuhusu ndoa, nilipozungumza kipindi fulani nilikuwa na siku kama moja kama sikosei, na semina ya ndoa hapa. Kumbuka niliwahi kuzungumza. Nizungumza kidogo kuhusu thamani ya ndoa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Nikasema thamani ya ndoa haiko kwenye fedha na kadhalika. Niliongea vitu kama hivyo. Lakini ninapozungumzia habari ya kusudi la Mungu kuhusu ndoa, unaliona kwa wazi kabisa kwenye hiki kitabu cha Mwanzo mlango huu wa 2 mstari wa 18. Anasema Mungu alipomuumba mwanadamu, amemuumba kabisa, yuko hapo Adamu. Akamtazama, ni yeye mwenyewe aliyemuumba, ni yeye mwenyewe aliyemtengeneza, ni yeye mwenyewe anajua amemtengeneza tengenezaje. Tuko pamoja kanisa? Amemtengenezaje tengenezaje, yeye ndiye anayejua. Na kila alichokiumba Mungu alisema natazama ni chema. Lakini alipomtengeneza Adamu hakusema lile neno, ukikumbuka. Hakusema natazama ni chema. Akatamka neno tofauti na yale mengine aliyotamka. Anatamka sio vema huyu mtu awe peke yake. Wadadavuaji wa neno hilo wanasema hakuweka tiki. Yaani ile vema haikuweka. Na ndio maana huwa anasema watu wanachekaga sana, wanaona kama nachekesha. Nikiwaambia kwamba mlio kwenye ndoa, kuishi na binadamu ni kazi sana. Usichukulie poa. Kabisa, usichukulie kirahisi rahisi. Sio swala tu la kwenda saluni na kujiweka vizuri. Sio swala la kuvaa vilemba kama Kyomo. No, no, no. Huyu aliyekoma Mungu kumwekea tiki, kuna kazi kuishi naye. Mungu alikataa kuweka tiki, akasema hapa siweki vema. Hapa Anatengeneza bomu. Siwezi kuweka tiki mpaka niweke mambo sawa sawa. Ameni, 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 ameni kanisa. Kuna wengine wanafikiri ni rahisi rahisi tu, wanasema huyu mume wake wamekosana, hajui kumwendo mume wake. Usiseme haraka. Usiseme haraka. Kuishi na binadamu ni gharama. Ndio maana hata serikali kaweka na mgambo. Kaweka haitoshi, kaweka polisi. Haitoshi, kaandaa jeshi. Namna tu ya kuishi na binadamu. Anasema kuishi na huyu mtu hatuwezi. Jeshi anasema jeshi peke yake watasumbua, tuweke na gereza ili tukiona amekamatwa huko wanafungwa ndani. Binadamu. Haleluya! Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Sio jambo rahisi rahisi. Mungu akasema sio vema huyu, sio vema. Akae mwenyewe mtavuruga dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Nimfanyie msaidizi wa kufanana naye, awepo wa kupunguza makali, asije akalipuka kama baruti huyu binadamu. Kiingereza tunasema apepuleo mpindo, awepo wa kupunguza makali. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Sio vema akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa nini? Wa kufanana naye. Kwa jambo la kwanza linakusudia Mungu kwenye ndoa ni kumuondolea mwanadamu upweke. Hebu sema kuondoa upweke. Hebu sema tena kuondoa upweke. Wale waliokaa na wenzao na wenzi wao, mwangalie mwenzako usoni, mwambie ni kuondolee upweke. Sasa wengine mke wake yuko mbali, wale wako useme na mke wa mtu takamatwa hapa. Atakuuliza mwenye mke, unamuondoleaje upweke mke wako? Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Kwa anasema sio vema huyu awe peke yake, namfanyia msaidizi wa nini? Wa kufanana na. Kusudi lake ni kuondoa nini? Upweke. Ameni, ameni, ameni kanisa. Kuondoa nini? Upweke. Kana mwenzako. Ndio hiyo nakwambia abiria, chunga mzigo wako. Sasa unaona unaposhindwa kusema ni kuondolee upweke, unamwondoleaje upweke mwingine? Naomba kila mtu atafute wa kwake jamani, tafuta wa kwako aliko. Msituchanganye hapa mkatusababishia kesi. Kana wa kwako. Haya, nawapa dakika mbili. Mwamba wenye imara kwako nitajificha, maji hayo yogo yaliyo toka humu hunisafi na dhambi hunifai. Kuna watu bado wamekausha, wamekaa na mume wa mtu, tutakuelewa vibaya. Yaani unashindwa kukaa na mwenzako, walikuchagulia. Huyu sasa hajiwezi. Akikaa hapa mtanisikiliza kweli, sio mnamwangalia yeye mwenyewe. Akae pale pale, tarudi mlikokaa. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Amen, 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 amen kabisa. Kwa mimi Mungu aliniumba ili nimuondolee huyu mpenzi wangu upweke. Apate mtu wa kumtania. Sikiona alivyokuja kunitania hapa na kwenye kiti. Tusalimiane hewani namna hii salimiane. Ndugu zangu, nasisitiza hivi, shetani nitakwambia nini kusudi la shetani kuhusu ndoa. Asikudanganye mtu. Hujapata mume kwa ajili ya pesa aliyonayo. Hujapata mke kwa ajili ya kukufulia nguo na kusongea ugali. Sio kwa ajili ya kuzaa watoto tu, ingawa ni sehemu ya hali ya Mungu kwenye ndoa, lakini si kila aliye kwenye ndoa na watoto. Na usifikiri kwa kosa watoto ni batili hiyo ndoa, ni halali tu. Jambo la kwanza Mungu akusema nimfanyie msaidizi, anasema sio vyema huyu mtu akae bila wa kuzaa naye. Amesema asiwe na msaidizi wa kufanana naye.
Unanielewa kitu nini? Naomba rudia aliyesoma, rudia aliyesoma. Uone tu amesoma nini. Aliyesoma rudia tena. Yuko wapi aliyesoma? Yuko kuchunga mzigo wake. Abiria chunga mzigo wako. Kwani uchungage bwana, usije ukabebewa bure. Ukajikuta unarudi nyumbani mzigo umeuacha kanisani. Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2 mstari wa 18. Usikilize vizuri, usikilize vizuri.
Mungu akasema.
Naona mic yako haiko on. Ndio. Asoma tu hivyo.
Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitarudia. Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Asante. Umeona na alivyomsaidia kushika maiki? Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jambo la kwanza Mungu analoongea anasema sio vema mtu awe. Amesema sio vema mtu asiwe na wakuzaa naye. Amesema sio vema awe na asiwe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa nini? Wa kufanana naye. Kwa suala la kwanza liangalie sana kwamba Mungu alitengeneza ndoa, aliumba ndoa ili kutuondolea upweke. Na ndio maana mtu ambaye hajaoa, hajaolewa ana umri mkubwa. Juzi tu nikiwa natangaza semina ambayo nilikuwa naifanya ambayo nimemaliza jana, ilikuwa ni semina ndoa pia. Wakaniuliza maswali wengine mliofuatilia Radio Baraka. Mmoja akapiga simu akasema, mchungaji, unaandaa semina za vijana. Tumekusikia semina za wajane na wagane. Sasa tunakusikia semina ya ndoa. Semina za wapweke utaandaa lini? Aliuliza swali. Na sio mara ya kwanza, kuna kipindi niliwahi pigiwa simu hiyo. Mtu kutoka sehemu ya mchungaji, sisi sio vijana, sio wanandoa, tuko hapa katikati. Tuna miaka 40, 42 kwenda huko juu. Unatutazamaje? Kwa swala Mungu alilolifanya kwenye ndoa, la kwanza kutuondolea upweke. Ndugu zangu, upweke una madhara mengi, una matatizo mengi. Na tunasema tuko wenyewe, huwa sipendagi kusema wakiwepo wenyewe, kwa sababu ni shida. Upweke unaleta msongo wa mawazo, unaleta shida. Mtu anaweza kuwa na mali, anaweza kuwa na nini, lakini kukaa mwenyewe, umepika chakula kizuri, unakula mwenyewe, haileti maana. Alafu unaanza kuuliza nini mwisho wa maisha yangu? Nikizeeka nani atanisaidia? Nini? Unajua hata kama uko kwenye ndoa hujapata watoto, lakini unajua niko na mume wangu atanitia nguvu. Niko na mke wangu atanitia nguvu. Kuna ukoo wa mume wangu, kuna ukoo wa mke wangu. Ameni, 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 ameni kanisa. Ameni, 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 ameni kanisa. Tusalimiane hewani namna hii kama tuko pamoja. Tusalimiane hewani namna hii. Kwa swala la kwanza ambalo Mungu alitengeneza ndoa ni ili kutuondolea nini? Upweke. Naomba ulione hilo sana sana. Usiviangalie vingine, fikiria tu ule upweke kwanza. Kwamba unafika kuna mtu ambaye ukitoka huko anakuambia mume wangu pole na kazi. Ameni, ameni, ameni kanisa. Pole na nini? Na kazi. Kuna mtu ambaye atapokea koti lako. Kuna mtu ambaye ataandaa chumba chako. Kuna mtu anayefikiri ukitoka huko unakula nini. Ameni, ameni, ameni kanisa. Kuna mtu ambaye atasema mke wangu asante, asante kwa kuandaa hiki, asante. Kuna mtu ambaye atakuongelesha, atakusemesha, mbona leo umetulia sana, unawaza nini? Umeumia nini? Kitu gani kinakusumbua mke wangu? Yaani unapumua. Ameni, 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 ameni. Unazungumza. Kuna mtu ambaye ni mndani wako. Unajua kuna vitu hata ningekukubali kiasi gani mama, hata ningekufurahia kiasi gani, siwezi kukueleza. Kuna vitu ambavyo ni rahisi kumweleza mume wangu, wewe siwezi kukwambia. Ameni, ameni, ameni kabisa. Kuna vitu, kuna namna. Biblia ndio maana Paulo akasema, siri hii ni kubwa, acha nizungumze habari ya Kristo na kanisa. Siri ya mwili mmoja ni kubwa ndugu zangu. Siri ya kasija kwa Mungu tasi. Yawa hivyo hivyo. Ni siri kubwa. Yaani neno la kunitia moyo mume wangu ni tofauti na mtu mwingine kunitia moyo. Waswahili wanasema linaingia kama tonge lenye mchuzi mzito. Mpaka unaliona linavyoteremka. Yaani kabisa nikaeleza shida yangu, akaniambia pole. Tena mimi wa kwangu mrefu, yaani hata kiinuka hivi akisema pole ni kama ananikumbatia kabisa pamoja na pakato la Abrahamu. Ameni, ameni.
Ameni kanisa. Mchungaji akawatenga. Yaani wanakuja na kusali lakini wanakaa nyumba moja ila hawako pamoja kabisa. Kokote mundu na yako wake. Mwangalie uliyekaa naye, mwambie wewe unaishije? Hata kama ni mke wako mwambie unaishije wewe. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Ndoa ni siri kubwa, lakini kusudi la Mungu haliwezi kuondolewa na mipango ya shetani. Ameni, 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 ameni kanisa. Nisogezee tu pembeni maana nitakichukua tena. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Lakini jambo lingine la pili ambalo Mungu alikusudia katika ndoa ni kukuletea usaidizi, kuniletea usaidizi katika majukumu ya kimaisha. Kukuletea usaidizi au kuniletea usaidizi katika majukumu ya kimaisha. Kukuletea usaidizi, kuondoa upweke, lakini kukuletea usaidizi. Wa Filipi mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Kitabu kile cha Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasomeka hivi: Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema. Ijalizeni.
Hebu rudia tena mtumishi, rudia tena mstari wa kwanza mpaka hapo.
Neno la Mungu linasomeka hivi: Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Hebu sema ikiwako faraja yoyote. Hebu sema tena ikiwako faraja yoyote. Ndiyo mtumishi.
yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote
Ikiwako huruma yoyote na rehema.
na rehema, ndio ijarizeni. Ule mstari wa pili anasema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muheshimu mwenzake, amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Ndiyo. Amhesabu.
Msitende neno lolote.
Mstari wa 4 bado.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Inatosha, inatosha. Naomba tuende Waefeso mlango ule wa 5. Waefeso mlango ule wa 5. Hebu angalia mstari ule wa 22. Efeso 5:22. Ndio.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Mstari wa 25.
Mstari wa 25 unasomeka hivi: Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Inatosha. Tusalimiane namna hii kanisa, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Natamani tuanze na misingi hiyo ili tunapoendelea tuende vizuri. Jambo la kwanza nimesema ndoa ni ili kutuondolea upweke. Ameni, ameni, ameni kanisa. Lakini jambo la pili ni kukuletea, kuniletea usaidizi. Usipambane mwenyewe, usishughulike mwenyewe. Ameni, ameni, ameni kanisa. Mhubiri anasema kitu cha ajabu sana, anasema ni vyema kuwa wawili, mmoja angukapo mwingine atamuinua mwenzake. Amezungumza vitu kadha wa kadha, lakini Anapendwa. Ameni, ameni, ameni. Upendo wa ndoa, ndugu zangu, ni tofauti na upendo mwingine wa barabarani. Upendo wa ndoa unabeba majukumu, upendo wa ndoa unabeba wajibu. Tuko pamoja kanisa? Upendo wa ndoa ni wa tofauti, ni upendo ambao sio wa dakika, sio wa muda mfupi, ni wa maisha. Muulize, utaelewa kwamba ala, kumbe sio hela, kumbe binadamu sio pesa, kumbe binadamu ni mbali na pesa. Wakati fulani wataniaga wa vijana wangu, mabinti zangu, nasema mnatafuta wenye funguo tatu, maana mtaka kuolewa, sema umepata mchumba, umepata mchumba, umepata mchumba wa namna gani? Kizazi hiki sasa, umepata mchumba wa namna gani? Ana kii tatu, ana kii tatu. Ukisikia kii tatu tofauti na sisi, si walikuwa wanauliza vitu vingine. Sasa hivi anasema kii tatu. Kii tatu maana yake nini? Anasema funguo ya nyumba, ya ofisi, funguo ya gari, funguo ya nyumba. Kwa hawataki mwanaume ambaye hana kazi, hana usafiri, hana nyumba. Hawataki, anataka afike akisema ana kii tatu, ana nyumba, ana gari, ana kazi. Anasema wow. Yaani anaona mwenzake amewini kwa sababu ana vitu hivyo. Angalii kwamba ni wa kiroho kiasi gani. Hii hivyo ni ziada sana kwa kizazi. Na nielewe kitu naongea. Lakini Mungu hakutaka kwamba tuone kwamba mmoja ndio anafungua gari, ndio ana nyumba, ndio ana nini, wewe uende kula tu. Anakuletea msaidizi, motola nege wa kusaidiana naye. Sio ne ukakae uliyewetera furu kujiachia. Haleluya! Kwanza kiuhalisia kimaisha, hivyo vitu ni vya ajabu sana. Wanawaambia vijana, sisi tulio kwenye ndoa tumekutana nayo maisha tunayaelewa. Lakini wanawaambia vijana kwa msipende sana tupate mteremko. Mteremko na gharama yake. Kweli utakuta mwanaume na hivyo vyote, lakini baadaye vile vitu vinaweza vikakusuta sana. Anaweza mume wako asikusumbue, lakini unaweza kukuta ndugu wanaokuzunguka kwamba uende taratibu, uhalisia inavyofika. Kwa unaweza kukuta vikakusumbua kuliko mkalima pamoja, mkachakalika pamoja, mkaweka misingi pamoja, hata zile mali hazikusuti. Na wewe mwenyewe umenyosha mkono wako kwenye alizeti, umenyosha mkono wako kwenye karanga, umenyosha mkono wako kwenye kulima mahindi, mumenunua gari pamoja, mumeanza safari pamoja. Hata ujasiri wa kushauri unakuwepo. Ameni, ameni, ameni kabisa. Tusalimiane wote namna hii kama tuko pamoja. Kwa nia ya Mungu ni kuleta usaidizi. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Ndio maana nimesoma habari hizi, anasema habari za Yesu, lakini Paulo anatukumbusha kwenye kitabu kile cha Waefeso, sijakosea, anasema enyi waume wapendeni wake zenu, muwapende wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Ameni, ameni, ameni kanisa. Naomba niwaulize swali. Biblia inamwambia nani aache ambatane na mwenzake? Ni nani aliyeambiwa aache?
Mwanaume.
Ni nani aliyeambiwa aache?
Mwanaume.
Mwanaume, si ndio? Sasa natoka wapi mtu anasema ondoka nenda kwenu? Nani aliyefuata mwenzio? Jamani, mbona mmenuna usoni? Mwambie mwenzio cheka kidogo. Tusalimiane hewani namna hii, tusalimiane hewani namna hii. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ni usaidizi. Inaleta nini? Usaidizi. Hakuna mwenye ndoa. Mimi na toro wangu wote tulikuwa Wanyakyusa na wananeno wanasema mafurumbu, si ndio? Tulikuwa furumbu wote. Yeye alikuwa anafurumbuka na mimi nafurumbuka. Tukakutana tukalianzisha. Mwenye ndoa nina? Mwenye ndoa nina? Wa kuondokana. Aliondoka shetani mwenyewe. Si tulianzisha wote. Tulianzisha wote. Hakuna aliyekuwa ameanza ndoa kabla ya mwenzi. Tena tuliapa kanisani. Na yeye yupo hapa ananisikiliza. Tuliapa wote siku hii. Mimi nilivaa shera, yeye alivaa suti. Tukasema mchungaji, tunalianzisha. Washarika ni mashahidi na wewe Mungu umeweka tiki. Sasa nani anaondoka? Anaondoka kwa shetani mwenyewe. Hapo aondoki mwanaume wala aondoki mwanamke, maana tulianzisha wote. Amini, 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 amini kabisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Kwa ni usaidizi. Kuna ninayopungukiwa, mume wangu ananitosheleza. Kuna ambayo yeye hana, mimi najazia. Kwa hapo tupo kusaidiana maisha ya hii. Tunalisukuma gurudumu kwa pamoja. Ameni, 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 ameni kabisa. Tusalimiane namna hii kama tuko pamoja. Tusalimiane namna hii. Kwa Mungu kusudi lake la pili ni kutuletea Usaidizi kwenye ndoa. Nyumbani unakuta yule mwenzako ametekeleza. Wakati wewe kilikuwa kinakupa shida kichwani, unafika unakuta ametekeleza. Pengine baba, bahati mbaya uliwahi mahali fulani, sijui kulikuwa na jambo fulani, ukasahau kufungua ng'ombe nyumbani kumpeleka malisho. Unarudi unakuta mama watoto amefungua ng'ombe, amekula, ameshiba. Unasikiaje kule ndani? Wa baba pekee yenu, unasikiaje? Mbona mmenuna wa baba? Unasikiaje? Ameni, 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 ameni kanisa. Ameni, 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 ameni kanisa. Pengine umesafiri, umeenda safari mahali fulani, ulikuwa unawaza kwamba msimu wa kufyeka mahindi umefika. Unawaza ile pesa ya kutafuta vibarua ikafyeke mahindi. Unawaza tu unashuka kwenye gari, sijui Superveo, sijui Feo, sijui basi gani, sijui ila, umeshuka pale, unafika nyumbani ndio unawaza kwamba sasa tupange mahindi. Unarudi unakuta mama anasema pale na safari. Sema wewe, namshukuru Mungu kweli ametusaidia, tumesafiri salama. Lakini nilikuwa nawaza hela hivi huko niko kwenda za kufyeka mahindi. Nasema mume wangu, mbona tumeshafyeka? Unasikiaje moyo?
Najisikia vizuri.
Yaani unasikia katumbula kanasema na ahobo. Haleluya! Unasikia raha. Unasikia amani. Umemwacha mtoto nyumbani, unapambana, unahangaika kwamba huyu mtoto sasa nimetafuta iada, lakini hela ya nauli, hela ya madaftari haijatosheleza. Unafika nyumbani unasema mume wangu pole, pole. Umepata ada? Nasema yeye nimepata mke wangu. Hivi nilikuwa nafikiria tu za madaftari hizo. Sasa hizo mbona nimekilia tayari mume wangu. Zimepatikana tayari. Unasikia hata kama ni kidogo, lakini bado kumepungua kitu fulani cha kufanya kichwa. Amen, amen, amen kanisa. Mungu naweza kufikiri migogoro, kumbe shida hujamfahamu mwenzako. Ukimfahamu, wengine ndio wanaona shida sasa. Anaishia na mwanaume yule mkali vile. Ingaramu jijimeni ingaramu yake. Unajua step ya kwenda nayo, unajua wengine ndio wanachanganyikiwa huko, kumbe wewe mwenzao una enjoy tu. Kwa hiyo kwanza unafurahi tu. Kama mmoja akasema na wewe kiwa unatuchanganya akili. Sasa mfupi namna hiyo, ukaolewa na mwanaume mrefu. Upate shida mkiongozana sasa unatembeaje? Sasa mwenzio unasikia raha, yani ninavyotembea mimi na maana hatua zake utaweza kutembea na hatua za kwangu zinaenda. Kwa mkiongozana mtindo wa kusesemea. Maana hatua zake ndefu, lakini mimi ndio nasikia raha. Akiniangalia kichwani hivi nasikia raha kweli. Maana yeye akiongea ananichantazama namna hii. Mimi ndio na enjoy. Sasa mwingine ananionea huruma wakati mimi ndio na enjoy. Haleluya! Tusalimiane namna hii kama tuko pamoja, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Tuko pamoja kanisa. Kukuletea usaidizi, maana anakuelewa. Hata wakati mwingine tembea tu, unakuta mwanaume mume wako unamjua, yule wa kwangu ni mrefu. Unaweza kujua atatembea hapa, huyu anatembea kwa mama Rubi huyu njaa hiyo. Anatafuta miguu huyu njaa. Unamuona kabla hajafika. Kwa unajua namna gani muandae kisaikolojia kama umechelewa kupika. Inabidi unichekeshe chekeshe kidogo. Kama kulikuwa na mtindi, mwambie kuna mtindi kidogo, unaweza kushusha glasi moja ili angalau upoze poze wakati unachanganya mambo huko jikoni. Maana umeshamuona tembea yake tunajua yule njaa. Amen, amen, amen. Ndio usaidizi, ndio nia ya Mungu. Unaweza ukaona mwenzako tu kwa sura tu, ukajua huyu mke wangu anakaa hapa mara mbili mara tatu, huyu anatafuta hela huyu. Hata kabla hajaongea, niko genja geji toro huyu kuronda hela huyu. Unauliza Mama Sophie, vipi? Nini una shida gani? Sema. Umenigundua mume wangu. Kweli nilikuwa nahitaji hela. Unajua nilipeleka nguo kwa fundi, nimepeleka hata kunisaidia tu niongeze. Ndio nimekuona step zako, nimeona zimekuwa nyingi nyingi. Unamfahamu mwenzako, unatafuta usaidizi. Tuko pamoja kabisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio kusudi la pili la Mungu kutupa ndoa. Lakini kusudi la tatu ni kuendeleza uumbaji wake. Kusudi la tatu ni kuendeleza uumbaji wake. Kwamba jambo la tatu Mungu ni kuendeleza uumbaji katika ndoa. Sahihi. Na ndio maana Adamu alivyomwona Eva akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa Ni nyama katika nyama. Unajua kwa nini alisema hivyo? Umewahi jiuliza? Vingine vyote alisogezewa, tena alipewa heshima ya kuvipa majina. Wanyama wote yeye ndio ape majina, ajua atakavyowaita. Mungu akamtengenezea, na hiyo nasema Mungu alikuwa anaonyesha kwamba amevitengeneza kwa ajili yetu. Na ndio maana ndugu zangu, hatuhitaji kuishi bila kuwa na vitu. Miliki. Hata kama umeshinda umekuta kuku anakufa kidege, miliki hata mabata tu yanayoharishaga magonjwa yanaishi. Maana bata akiharisha magonjwa yote yanaishia huko kwenye mharishi. Haonaga hata bata tunashindwa kutawala. Amen, amen, amen kanisa. Tawala hata bata, tabata tu tawala. Ukiwa na bata 50, 100, 200 hapo. Kitei kwe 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 kwe, kwe kwe mbali kuliko kuwa bure. Si nini unakausha tu. Kwa hiyo nafikiri nyama ya bata ni mbaya. Sio mbaya, ni utaalamu tu wa kuiandaa. Tuko pamoja kabisa. Lakini anasema kweli, si unauza unaenda kununua huko. Inakwenda hivi. Kwa vyote alijua majina, lakini kwenye eneo aliposogea huyu mwanamke akasema, hey, sasa huyu fupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Sisi walimu wa ndoa huwa tunaga aibu. Kilichomsababisha shangae Adam alikuta injini imewaka, mashine ilipamba moto, akajua mitambo imesukuka hapa, nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, kati mifupa kuna kitu kule. Akasema huyu ndio mwenyewe, waliko kungu kidogo, ulikuwa wapi? Wengine wataanza kukemea kwamba yuko kiroho. Niko vizuri kiroho na mbinguni naenda. Ameni, ameni, ameni. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Ndio mnanishangaa mimi. Wewe mama, alipokuwa anakusemesha huyo wakati binti, amekusemesha ukaanza kufanya hivi chini, kisha kufanya hivi chini, ukaanza kung'ata vidole. Kwani ulikuwa unang'ata vidole? Si mashine zilisituka mwilini? Hivi naweka msingi tusijaanza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzio usoni, mwambie usikose kesho, kuna mambo mazuri kwa ajili yako. Amen, amen, amen kanisa. Kwa Mungu akaona atutengeneze kwa ajili ya kuendeleza.